Najua umekutana na hii cream mahali kwenye mitandao. Leo nataka nikuzungumzie kuhusu Kojivit. Kojivit ni aina ya serum, lakini ukiangalia kifungasho chake kiko kwenye kifungashio cha aina ya tube. Najua watu wengi wanajua kifungashio chochote, yani anything iko kwenye tube inachubua ama ni steroid ama, lakini hichi ni kifungashio tu cha aina yake. Kwa hilo hii Kojivit najua umeiona kwenye mitandao, imepewa sifa tofauti tofauti, ukiwa na madoa, ukiwa hutaki kuzeeka na vitu kama hivyo. Naomba leo tuiongelee kwenye kina kuhusu Kojivit. Kojivit imetengenezwa na kampuni inaitwa Microlabs. Ni kampuni ya wafamasia wanaojua kuhusu issue ya pigmentation. Nikiongelea pigmentation naongea kuhusu madoa, rangi sio na uwiano. Na katika kuwa na madoa na rangi zisizo uwiano zina sababu nyingi. Kuna ujauzito, kuna chunusi, kuna madhara ya jua pia. Kwa hilo, hii kampuni maanake ni wanafamasia walijua watatengeneza product moja nzuri kuwa itasaidia kwa issue hizo zote. Kwa hivyo wakawa wameweka actives na kwa wakawa wameformulate vizuri kama cream, lakini wanaita gel. Kwangu naona ni cream kwa sababu iko na emulsifier kama Oliveframe which is an active an emulsifier. Pia tukiangalia hii product ina vitu vingi vya kung'arisha, lakini the best thing ni walivyo vipimo walivyoviweka. Najua tunajua kojic acid, watu wengine wakisikia kojic acid wanadhania ni kitu cha kujichubua. Hapana. Kojic acid ni ingredient moja inayosaidia ku brighten ngozi bila ya kuua melanocyte. Melanocyte ni seli zinazosaidia kuongeza kutengeneza rangi yako. Kama mtu mweusi anazalisha melanocytes nyingi kuliko mzungu. Mzungu anazo lakini sio nyingi. Hana rangi lakini anayo. So anyway, katika hii product kuna ingredient nyingi. Kuna ingredient kama Octinovate inasaidia kama sunscreen, lakini ukitumia hii haimaanishi huwezi kutumia sunscreen. Ina vitu vya kung'arisha kama kojic acid, alpha arbutin, mulberry, licorice na pia hii ya mwisho wanaita tetrahydrocurcumin which ni kama ni manjano. Kwa hivyo hii product ni nzuri sana. Sio dawa, narudia, sio dawa, imetengeneza na kampuni ya Microlabs huwa QR wanafamasia. So hii product ni nzuri sana kama una madoa. Sasa ununue wapi? Ni vizuri ukanunua kwa mtu uliye na hakika anatoa vitu India, kwa sababu hii product imejaa sokoni. Nimekuwa na wateja wamenunua, lakini wanakuwa hawapati matokeo. There's nothing I can say, siwezi kusema kama imeingiliwa sokoni, but mimi ninachokijua ni product nzuri, ni nzuri sana. Sasa kumbuka, hii product huwezi kutumia muda mrefu. Ni vizuri unapo madoa yako yanayopungua, kwa sababu ina result nzuri sana kwenye kutoa madoa. Ikiisha utafute kitu cha kupaka ama kumaintain. Sasa sisi hapa Bedees Naturals tukikupa hii, tunaendelea naye katika safari ya kutumia Kojivit mpaka mahali mimi naona inatosha. Sasa ni vizuri utumie kitu kingine cha mbadala. Kwetu tuna cream aina nyingi sana, aina nyingi sana za kutumia baada ya hii. Kuna unajua ina glycolic acid na glycolic acid is an acid na sio acid ya kutumia kwa muda mrefu. Kumbuka Kojivit is a treatment na sio kipako cha kila siku, ni aina ya serum ya kivyake. Kwa hilo na kusema unapotumia Kojivit tumia kwa muda fulani alafu uache. Sasa umeisha, umetoa madoa yameisha, utapaka nini? Karibuni sana, tuna cream tofauti tofauti. Lakini nakumbuka nyinyi wengi wameuliza, Mama Didi, Kojivit imeisha, niendelee kupaka nini? Kuna cream mpya imekuja straight from India na itakusaidia wewe kuendelea kumaintain ile hali yako ya ngozi nzuri, ya rangi nzuri, pia kumake sure yale madoa hayarudi ama yale madoa haya, kwa sababu watu wengi wanatumia wana chunusi. Kwa hivyo mtu bado anatokea chunusi. Nina product ya kusaidia hata chunusi zikitoka hautotumia tena Kojivit, utaendelea na cream itakayosaidia huku chunusi zikiisha, huku madoa hiyo cream inaisha. Karibuni sana.